Wanahisi ya kwamba njoo twende tukachimbe pale shimo tuzuie watu wasiende kanisani pale. Wanakuja wanachimba shimo kwa jinsi ya mwili.
Eh.
Biblia inasema pamoja na kwamba sisi tunaenenda katika mwili, hatupigani kwa jinsi ya mwili.
Ehe.
Silaha zetu sisi sio za mwili huu.
Ndio. Ndio.
Tunazo silaha, tunazo silaha, na ukicheza na sisi utakufa kabla ya wakati wako.
Ehe. Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Woo! Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Watu wakicheza na mchungaji Makunja ambaye anasimama na ubiri Yesu hapa, watapoteza maisha yao mapema.
Ndio. Amen.
Watu watakufa kabla ya nyakati zao, kwa sababu mtu akitaka kunigusa anagusa mboni ya jicho la Yesu.
Ndio. Ndio. Eh. Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana japokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Eh. Ndio.
Tunazo silaha, tunazo silaha ambazo zinaweza zikageuza fahamu za watu, na tukimaliza mkutano huu fahamu za watu zitakuwa zimegeuka tayari.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Hapa tunaachilia silaha.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa pana silaha.
Ndio.
Baada ya mkutano utaona matokeo. Vinyago havitafanya kazi, miujiza haitafanya kazi, uchawi hautafanya kazi, uganga hautafanya kazi katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Sikiliza, Biblia inasema japokuwa tunaenda kwa jinsi ya mwili, uwe makini na sisi.
Eh. Ndio. Eh.
Sisi ukitutukana haturudishi matusi.
Ndio.
Sisi ukitudharau haturudishi dharau.
Ndio.
Sisi ukitusengenya hatukusengenyi.
Ndio.
Sisi ukitusema vibaya hatukulipizii mabaya.
Eh. Kabisa.
Tunanyamaza kimya. Kwa nini?
Eh.
Tunajua mtetezi wetu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi atutetee.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Maana japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio. Ndio.
Pana silaha hapa.
Eh.
Pana silaha.
Amen.
Jana nikasema damu ya Yesu Kristo tunaitumia vile tunavyotaka.
Eh.
Tukisema iende kama silaha, tunaiachilia kama silaha.
Yes. Yes.
Tukisema iende kama kifaa cha utakaso, tunaituma ikatakase.
Ndio.
Tuna zamu ya kuiachilia kama silaha wiki hii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atokee tu mtu huko hajajipanga vizuri, anaanza kulenga vimishale kwenye uwanja wa mkutano na anajaribisha jaribisha, atashangaa kamshale kanamgeukia kanamchoma mwenyewe.
Eh. Ah ah. Ah ah. Eh. Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Atashangaa tunamaliza mkutano tunakuwa na mazishi hapa. Yeyote ambaye anafanya vita kinyume na huu mkutano tutamzika baada ya huu mkutano.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tutafanya mazishi baada ya huu mkutano.
Ndio.
Ajihadhari tu, kama ana uwezo ahame kabisa siku chache hizi, atarudi baadaye tukiondoka.
Amen. Ndio.
Na akirudi tulishaharibu kila kitu.
Kabisa.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma kidogo.
Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo.
Tuishie pale kwanza. Hata kuangusha ngome.
Ndio.
Ngome ni vitu gani?
Eh.
Ngome ni hazina, mawekezo. Vile ambavyo shetani alikuja Ibohora akajenga ngome, akasema watu wa Ibohora, watu wa Swaya, watu wa Mbeya, watu wa Tanzania, watu wa Afrika wataishia kuwa wachawi, hawataabudu katika roho na kweli.
Eh. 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 Ah. Eh.
Maana alipotengeneza yale mazingira, yeye ameondoka.
Eh. Ndio.
Ile inaitwa ngome.
Eh.
Anakuja wakuu wa giza, wanakuja wanashambulia mahali.
Ndio.
Wakishambulia wanaachilia uchawi, wakishambulia wanaachilia uganga, wakishambulia wanaachilia uzinzi, wakishambulia wanaachilia ulevi.
Eh. Eh. Ndio.
Ndio maana kuna baadhi ya maeneo ukienda, wao hata sio wachawi.
Ndio.
Ukienda pale wao ni pombe tu.
Ndio.
Baadhi ya maeneo ukienda wao hawanywi pombe, wao ni ukahaba tu.
Ndio.
Baadhi ya maeneo ukienda wao sio makahaba, pale kinachoendelea pale ni uganga tu wa kienyeji. Katoto tu kadogo kanafundishwa namna ya kuagua.
Eh.
Mahali fulani ukienda aukuti waganga wa kienyeji, unakuta wanadini tu wako bize kwenda kanisani, lakini na madawa ya kienyeji wanayo.
Ndio.
Hizo zinaitwa ngome. Shetani akija anashambulia mahali, anaachilia ngome ya uchawi, anaachilia ngome ya ulevi, anaachilia ngome ya uzinzi, anaachilia ngome ya utapeli.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Biblia inasema silaha zetu zina uwezo wa kuangusha hizo ngome.
Amen.
Tunaposimama kwenye zamu zetu tunabomoa ngome.
Amen.
Haijalishi ni ngome za namna gani, haijalishi alijenga nani, haijalishi zimekaa miaka mingapi.
Amen. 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 Amen.
Tukisimama kwenye zamu zetu tukaiachilia damu ya Yesu Kristo, tuna uwezo wa kuangusha ngome.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Zina uwezo wa kuangusha ngome.
Ndio.
Ndio kipengele kinachofuata anasemaje?
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua.
Tukiangusha mawazo. Angalia sasa, shetani akishashambulia mahali anaacha mawazo mabaya.
Ndio.
Watu wanawaza vibaya, watu wanaweza kujiua, watu wanawaza ya kwamba hawana thamani tena hapa duniani.
Eh. Eh.
Mungu aliwaleta ili wawe wachungaji, Mungu aliwaleta ili wawe wainjilisti, Mungu aliwaleta wawe mitume na manabii.
Ndio. Eh. Ndio.
Sasa shetani anawatazamisha ya kwamba huna lolote, huna chochote, wewe hapa duniani unapita tu unaondoka.
Eh.
Hayo ni mawazo ambayo tukisimama kwa jina la Yesu, tukaachilia damu ya Yesu, tunaweza kukomboa yale mawazo.
Ndio. Ndio.
Watu wanaweza wakawaza sawasawa, watu wanaweza wakafikiri vizuri, watu wanaweza wakaona sawasawa, watu wanaweza wakajua hapa ninapoabudu sio sehemu sahihi.
Amen. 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 Amen.
Watu wanaweza wakajua hili kanisa sio la kimungu. Watu wanaweza wakajua hii madhabahu sio ya Mungu.
Amen.
Wanaweza kujua.
Amen.
Cha msingi tu tunakomboa fahamu, tunakomboa fikra. Baada ya siku chache wanajua hapana Mungu hapa.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Sio tu ajenda ya Bwana Yesu asifiwe, hapana.
Ndio.
Ni ajenda ya Bwana Yesu asifiwe, na huyo Yesu anaishi hapo.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma kidogo.
Na kila kitu kilichoinuka
Na tukiangusha kila mawazo na kila kitu kilichoinuka
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kinachojiinua kinyume na elimu ya Kristo Yesu,
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
na tunateka nyara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapoachilia damu ya Yesu Kristo inakwenda kuteka nyara kila fikra.
Eh. Amen.
Kuteka nyara maana yake ni kwamba unachukua kwa lazima, sio kwa hiari, unaenda kwa lazima. Biblia inasema ufalme wa Mungu hauko katika kula na kunywa, ufalme wa Mungu uko katika nguvu.
Ndio. Eh. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tukiteka nyara kila fikra, maana yake tunayo nafasi ya kuchukua kwa nguvu.
Ndio.
We take it by force.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio masuala ya hiari, sio ya kwamba hawa bado wanataka uganga, sio kwamba bado wanataka uchifu, sio kwamba bado wanataka uchawi.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Sio hiari.
Ndio.
Tunazo nguvu, tunayo mamlaka, tunao uwezo, tunateka kwa nguvu, tunawanyofoa watu kutoka kwenye hayo magereza.
Eh. Amen. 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 Ndio. Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo na kufungiwa katika magereza.
Ndio.
Biblia inasema wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Eh. Ndio.
Jioni ya leo katika jina la Yesu, iko sauti inasema rudisha.
Amen. Amen.
Jioni ya leo kwa jina la Yesu tunawatoa mateka kwenye magereza ya kuzimu, tunawatoa mateka kwenye magereza ya kichawi, tunawatoa mateka kwenye magereza ya uzinzi na uasherati, tunawatoa mateka kwenye magereza ya uganga wa kienyeji kwa jina la Yesu,
Amen. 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 Ndio. Amen. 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 Yes.
sio kwa hiari.
Amen.
Tunasema tukiteka nyara kila fikra, si hatujaja hapa kunegotiate, hatujaja hapa kusema mnaonaje, mnaonaje.
Ndio. Eh.
Tumekuja kupindua ufalme, tumekuja kuangusha ufalme wa giza na kusimamisha ufalme wa nuru.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sio hiari, sio hiari.
Ndio. Kabisa.
Hii ni nguvu, na tunazo nguvu zaidi ya nguvu walizonazo.
Ndio. Amen.
Anayekaa ndani yetu ni mkuu kuliko anayekaa ndani yao.
Amen.
Anaishi ndani yetu ni mkuu Kuliko yeye anaishi ndani yao.
Amen.
Hapana zamu ya uchawi tena, hapana zamu ya uganga tena, hapana zamu ya miti mikubwa watu wakainame hapo na kutoa sadaka hapo.
Ndio. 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 Amen.
Hapana tena zamu hiyo, kwa jina la Yesu, hapana.
Ndio. Amen. Yes.
Jina la Yesu litatajwa hapa.
Amen.
Yesu Kristo ataabudiwa hapa.
Amen.
Yesu Kristo atatukuzwa hapa.
Amen.
Malaika wa Bwana wanapanda na kushuka hapa.
Ndio.
Mungu wa mbingu na nchi anatawala na kumiliki hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu, lazima tuangushe madhabahu ya bahari.
Ndio. Yes. Ndio.
Ziko madhabahu za kichawi.
Hey.
Kule Mbalizi, kijana mmoja tulikuwa tunaabudu naye, alipokakarakashaka akazunguka zunguka, akaacha kuabudu, akawa mganga wa kienyeji, akaanza kufanya uganga wa kienyeji pale pembezoni.
Hey. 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 Hey.
Kanisa letu liko hapa, alafu kuna kauchochoro tu, na yeye anataka afanyie uganga pale. Nikamfuata, nikaenda kumwambia hapa sio sehemu salama ya kufanyia uganga.
Hey. Ndio.
Hapa ulipo utakufa kabla ya wakati wako.
Hey.
Tafuta sehemu ya mbali, kaagulie huko.
Hey.
Kama hutaki kufa, tafuta sehemu ya mbali. Ukiendelea kukaa hapa nitakuua.
Hey. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ashukuriwe Yesu alihama, na ningemuua kweli.
Amen. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unadhani ni masuala ya mazungumzo ya kirafiki? Wewe mpendwa, ili ni eneo lenu, hiyo ni nyumba yenu, ili ni eneo la kanisa.
Hapana. Hey. Oh. Hey.
Hiyo sio.
Ndio.
Tunazo nguvu za kuhamisha wachawi, tunazo nguvu za kuhamisha waganga, tunazo nguvu za kuua wote ambao wanakinzana na shauri la Bwana.
Amen. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Amen.
Tunazo nguvu, tunao uwezo, tunayo mamlaka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ni zamu ya watu kuuza miji yao wakanunue mbali wakaagulie huko, na waganga hawaaguliagi mjini, wanaagulia porini.
Ndio. Ndio hapo sasa. Hey.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa sasa Ibohora pamekuwa mjini, wewe unaelewa.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sio kama zamani palikuwa kijijini hapa.
Ndio.
Hapa pamekuwa mjini. Kesho kutwa wanatupitishia rami pale.
Ndio.
Utakuwa unaroga kwenye rami, we magari ya kiferi yanaingia yanapasua viungo vyako.
Ndio hapo sasa.
Nataka kuwaraumu madereva tuwaroge. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tukiteka nyara, tunao uwezo, tunayo mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo kuteka nyara.
Hey. Ndio.
Tunaweza kuteka nyara.
Ndio.
Tunakuja kwa jina la Yesu, tunakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunakuja kwa mamlaka ya kimungu kuangusha kila ngome, kuangusha kila fikra, kuangusha kila mawazo, kuangusha kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo.
Amen. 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 Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen.
Fahamu za watu ambazo zimekamatwa tunazirejesha tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Biblia inasema tena, liko tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka tena.
Ndio. Amen.
Liko tumaini kwa ajili ya watu wa Swaya, liko tumaini kwa ajili ya Watanzania ya kwamba wanaweza wakaabudu tena katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Amen.
Liko tumaini kwa ajili ya Waafrika ya kwamba wanaweza wakaacha mila na desturi na vinyago na sanamu wakamtazama Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Hey. Ndio.
Liko tumaini.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusoma Timotheo wa pili 2:7 ili nikaribie kumaliza. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7.
Biblia inasema, yafahamu sana hayo nisemayo,
Yafahamu sana hayo nisemayo,
kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
kwa sababu Bwana Yesu Kristo atakupa akili katika mambo yote. Nafundisha nasema damu ya Yesu Kristo iliyomwagika wakati anavalishwa kofia ya misumari kichwani, kazi yake ilikuwa ni ukombozi wa akili.
Amen.
Maana watu wawe na akili.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wawe na akili za maisha, wawe na akili za darasani, wawe na akili za biashara, wawe na akili katika maeneo yote ya maisha.
Ndio. Eh. Amen.
Anasema yafahamu sana haya mafundisho ninayofundisha jioni ya leo, ifahamu sana hii injili ambayo nahubiri jioni ya leo, kwa sababu Yesu Kristo atafungua akili na fahamu, upate nafasi ya kujua hiki unachokiabudu sio Mungu, huo ni mtu.
Eh. Yes. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Siku moja Mungu akamwambia Gideoni, sasa sikiliza Gideoni, unaanza kuvunja madhabahu ya Baali.
Ndio.
Alafu madhabahu ya Baali aliyekuwa kuhani pale alikuwa ni baba yake Gideoni. Biblia inasema usiku Gideoni akaenda akavunja madhabahu ya Baali.
Ndio. Ndio.
Alipomaliza kuvunja akajenga madhabahu ya Mungu. Kulipokucha asubuhi wakakuta madhabahu ya Baali imevunjika, madhabahu ya Mungu imesimama.
Eh.
Wale watu wakasema, nani amevunja madhabahu ya Baali? Nani amevunja?
Ndio.
Walipopeleleza wakasema ni Gideon ndio aliyevunja. Wakamfuata babake Gideon akasema, mtoe mwanao auawe. Babake Gideon akasema, kama Baali ni Mungu acheni ajitetee.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama Baali ni Mungu, wamevunja madhabahu yake, ajitetee. Na kama ameshindwa kujitetea wakati Gideon anavunja madhabahu yake, sasa yeyote ambaye atainuka kinyume na mwanangu Gideon atauawa leo.
Amen. Ndio.
Aliyekuwa anasema hivyo alikuwa kuhani wa madhabahu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wanaabudu miti ambayo tunaenda tunakata pale, tunachoma, tunatumia kama kuni, tunachomea matofali. Ndio watu wanaenda wanainama pale.
Ah ah.
Watu wanaabudu vinyago, visanamu. Yaani anakachukua kadude anakasimamisha pale, alafu anaanza kukaomba hako hako. Amekatengeneza yeye, amekachonga yeye, anaanza kukaomba hako hako.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yuko Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio.
Yesu Kristo alilipa damu, alilipa damu ili fahamu zetu, ili fikra zetu zikombolewe, ili mitazamo yetu ikombolewe, watu waanze kuona sawasawa, watu waanze kujua ya kwamba hiki ninachoabudu sio Mungu, sio Mungu huyu.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila siku huyo Mungu amekuwa akidai damu tu. Huyo Mungu ambaye wanamwabudu anadai damu tu. Leo anakufa huyu, kesho anakufa yule. Leo anakufa huyu, kesho anakufa yule. Amebakia tu, atashtuka siku ya msiba, ndugu zako wote utakuta walishakufa, umebaki peke yako, sio atakuzika nani? Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema yafahamu sana hayo nisemayo, kwa sababu damu ya Yesu Kristo itakomboa fahamu zako. Damu ya Yesu Kristo itakomboa fikra zako.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo itakomboa mitazamo yako.
Ndio.
Damu ya Yesu Kristo itarejesha utu wako kama kwanza.
Ndio. Amen.
Heshima yako ya kwanza itarejea.
Amen.
Utu wako wa kwanza utarejea.
Amen.
Watu wataanza kukuona kama baba tena.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Naomba usimame usogee mbele kidogo. Taka tuseme, tunaweza kusogea mbele, sogea hapa mbele. Karibisha wimbo wa kuabudu kidogo ili tukamuite Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa fahamu za watu, kwa ajili ya kuteka nyara kila fikra na kila fahamu, kwa ajili ya kuangusha kila ngome na kila mawazo yaliyoinuka ili apate kumtii Kristo. Jesus. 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 Jesus.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka tadhalau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Jesus. Jesus.
Maombi yangu yafike kwako, moyo
Jesus.